Taratibu kabisa kwa ajili ya picha hizo ili zionekane vizuri. Ndio tumeshaingia sasa barabarani. Ndio mtazamaji wa TBC, tumeshafika katika kanisa hili ambapo tumetoa mwili huo nyumbani Masaki, na sasa akiletwa hapa katika kanisa, waumini nje hao, wengine wakiwepo hapa, lakini huduma zile za kihospitali pengine mtu anaweza akazidiwa, wapo hapa. Na nilimwona jana bwana Daktari Makundi yule akiongoza wahudumu hao kuhakikisha kwamba pengine kama kutatokea hali ya ndivyo sivyo, basi mtu aweze kupatiwa huduma hiyo. Taratibu sasa hizo za kijeshi kuhakikisha kwamba mwili huu unatolewa hapa na kuingizwa kanisani. Asante sana mpiga picha kwa kupata hiyo picha nzuri. Ndio kibao hiko Edward Ngoyai Lowassa 1953 mwaka ambao amezaliwa, na 2024 ni mwaka ambao ameiaga dunia Edward Lowassa, na picha yake hiyo. Zipo picha mbili zinazosambaa sana, ile moja ambayo akitabasamu ipo pale nyumbani na kwenye mabango mengine, na hii hapo nayo maalum kabisa kwa siku leo, ama tangu alipofariki. Ndio heshima hizo za kijeshi zikitolewa hapo. Basi wenzangu hapa wameshafika, Esero Mafuru tangu asubuhi na mapema, bila shaka unanisikia, nikukabidhi kijiti hiki kabla sijaungana nawe hapo. Esero Mafuru, karibu sana katika mwendelezo wa matangazo haya. Mimi ni Halid Gangala.
Ibada ya kumwaga hayati Edward Ngoyai Lowassa katika kanisa hili ambako katika maisha yake alitumika kusali hapa akiungana na waamini wengine katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania nao wakiwa wameshafika tayari kuchukua mwili kuupeleka ndani ya kanisa ambako waumini mbalimbali na viongozi ambao wameshajitokeza hapa nao wako tayari wamechukua nafasi zao kwa ajili ya kuifanya shughuli hiyo. Baada ya jana wakazi wa Dar es Salaam kutoka aina zote za maisha wakiuaga mwili katika viwanja vya Karimjee. Mimi ni Esero Mafuru, nitashirikiana kwa uzuri kabisa na mwenzangu Somu Mavura, lakini na wenzetu shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, tutakuwa naye Sauda Abdullah katika kuhakikisha yote yanafika kwako wewe mtazamaji na yeyote unayetufuatilia Tanzania na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Somu Mavura, ratiba yetu tupitishe walau ni nini tutakifanya, na tuko pia na Sauda kama nilivyotambulisha awali.
Asante Esero Mafuru, na kama ambavyo tunaona hapo mwili tayari umeshawasili katika kanisa la KKKT usharika wa Azania Front, na kubwa hapa ni kutoa fursa kwa waamini wenzake kutoa heshima ile ambayo walikuwa siku zote wakipeana au wakikutana hapa enzi za uhai wake, walikuwa wakikutana.